Mtazamaji wa Global TV Online, jina langu naitwa Richard Bukosi nikiwa na mwenzangu Isa Mnari nyuma ya kamera, ambapo leo hii tuko maeneo ya Mbande jijini Dar es Salaam, ambapo kuna tukio la baba wa familia kudaiwa kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Lakini hapa niko na mkewe ambaye atajitambulisha jina lake na kutuelezea nini kilitokea na nini kinaendelea mpaka sasa hivi. Karibu mama, ujitambulishe jina lako na kutuelezea kinachoendelea na kilichotokea.
Kwa jina naitwa Ashura Habibu. Jumanne ya tarehe 6 mwezi wa 9, mume wangu alitoka hapa vizuri asubuhi nyumbani akielekea kazini kwake Temeke. Wakati wa kurudi wakati anarudi, maana na sisi Mungu wangu. Wakati wa kurudi Mbagala Kizuiani pale ndo tukio lilipotokea hapo la Noah kuzuia gari daladala ambayo alikuwa amepanda hapo na kushuka watu watatu. Mmoja akaingia akamuita jina lake, shuka chini. Baada ya kushuka kudai nimekosa nini, walimwambia toa wallet, lete simu, wakamfunga pingu na kuondoka naye. Kwa kweli mpaka sasa hivi tumehangaika vituo vyote vya polisi bila mafanikio.
Ni nani labda aliwaambia kwamba ilisimama Noah na ikamshusha yeye?
Ni abiria tu Msamaria mwema aliyechungulia wakati gari limesimamishwa na ametolewa, ndiye aliyetuambia. Simu tunapata kwenye saa ngapi? Saa 2 na hivi ndio tulipata simu kupata habari kama hizo.
Sasa labda jitihada za familia mlihangaika wapi na wapi mpaka sasa?
Tumeanzia Kizuiani, Maturubai, kachukua Arabi pale, ambia twende Chang'ombe, tumepita Oysterbay, tumepita Central Posta kule, Msimbazi, da vituo vingi kwa kweli, maana kila mtu anatembea vyake. Madale kule wapi, kote kutuambiwa hayupo. Stakishari, wanaangalia pale wanasema hayupo.
Sasa kutokana na maisha ya huyu mumeo, unahisi labda pengine tukio hili linaweza likahusishwa na nini? Maana mnafahamu biashara mnazofanya ama kazi mnazofanya ama harakati za kimaisha kwa ujumla, labda mnahisi tukio hili litakuwa linafananishwa na lipi?
Kwa kweli hapo sijui, maana biashara yake ni spare za magari anauza. Kwa lingine tena kwa kweli sifahamu.
Leo inafika kama siku ya ngapi hivi?
Leo siku ya 9.
Na mnaambiwa nini kwenye hivyo vituo vya polisi?
Yaani tunaambiwa tu hayupo. Kila wakiangalia hayupo. Kwa hatua zilizofika leo zilifika kwa nani? RPC wa kituo cha nani cha Ng'ombe hapo. Ndio yeye akasema atalifuatilia leo kuongea na mkuu wa mkoa, ndio tunasubiri majibu mpaka sasa hivi.
Yaani RPC azungumze na mkuu wa mkoa. Wakati wao maaskari ndio watafutaji, RPC wakupewa taarifa. Lakini sasa mkuu wa mkoa tena anapewa kazi ya kutafuta.
Ndio ninavyosikia habari hizo kwa kweli, maana sasa kuna wengine wafuatilia hivi, wengine tunaenda hivi, umeona? Kwa hiyo sisi tunasubiri saa nyingine taarifa walipofikia tunaelezwa imefikia hapa na hapa na hapa.
Mlijaribu labda kumtafuta pengine sehemu zake za kazi?
Sehemu za kazi ndio hapo Temeke. Za kazi ndio hapo Temeke. Hayupo. Na tulirudishwa kwanza wapi? Central kule. Wakasema tafuteni nani hii mahospitalini, watu wamehangaika, wamechagua Temeke, Amana, Muhimbili. Kote kwa watu wamepita hadi mochwari hayupo vile vile.
Sawa, kwa hiyo labda mnazungumza lipi? Labda kama familia mna neno gani la kuzungumza kwa serikali?
Sisi tunaomba msaada wenu kwa kweli, maana hatuna lingine. Na mimi nimejitahidi kwenye radio Wasafi TV walitangaza Ijumaa iliyopita, ITV nimeenda juzi ametangazwa hapo taarifa habari ya saa 12 na saa 5 za usiku. Basi ndo tulipofikia hapo.
Na hiyo Noah haikuweza kusomwa namba?
Kwa kweli hakuna aliyeweza kusoma namba.
Okay, asante. Tutajie jina la huyo mumeo pamoja na kwako mwenyewe.
Mume wangu anaitwa Yahaya Ally Risha na mimi ni Ashura Habibu Msofe.
Okay, poleni sana.
Tunashukuru.
Habari sasa afande RPC.
Salama tu, habari.
Safi bwana, habari za Temeke hapo?
Safi za majukumu.
Ah, safi. Sasa kamanda,
Ndio.
mimi naitwa Richard Bukos, ni mwandishi wa Global TV.
Unataka habari?
Bwana.
Basi mpigie kamanda kanda maalum.
Aha, lakini tukio limetokea upande wa Temeke.
Nisikilize kwanza.
Naam?
Msemaji wa kanda ya Dar es Salaam ni mmoja tu, hamna wasemaji zaidi ya mmoja.
Aha, sasa hivi
Hata kama tukio linatokea wapi, msemaji ni mmoja tu.
aha. Hamna shida kamanda.
Sawa?
Nina habari nzuri sana kwa yule mpenzi wa kutumia Poppy ambaye kwa muda mrefu sana aliacha kutumia Air Fresh za Poppy kwa sababu feki zilikuwa nyingi sana sokoni na kusababisha original kupotea. Sasa nakupa habari ya kwamba Poppy original zipo na zimerudi kwa kasi kubwa sana kwa sababu sasa hivi zinapatikana Afrika nzima. Cha kufanya pale ambapo umeenda kununua Poppy, hakikisha kwamba unapoitoa kwenye box lake juu kile kifuniko unaona pale kuna lebo ya Diax, lakini pia ukishika Poppy kwenye chupa yake chini kuna lebo ya moto. Hapo utakuwa umepata Poppy original kabisa. Ila kitu kikubwa ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba Poppy zimerudi na zinapatikana katika flavor tofauti tofauti. Unataka strawberry ipo, unataka vanilla ipo, unataka lavender ipo, unataka citrus ipo, na nyingine nyingi zinapatikana kwa wingi sana. Cha kufanya sasa hivi, nenda kwenye duka lolote lile ambalo unalijua, sema bana, nimesikia Poppy zimerudi na nataka Poppy original. Anapokupa pale, hakikisha unachukua Poppy yako unaikagua vizuri kabisa, unasema naam, hii ni original. Uzuri wa Poppy bwana, pale ambapo unaweka ndani ya gari ama sehemu yoyote ile ambapo unataka kuiweka Poppy bwana, harufu yake haipotei, lakini pia harufu ya Poppy haiumizi. Bana, nikwambie tu ya kwamba Poppy zipo za kutosha.